Alifunga nani?
Kelvin Kijili alijiweka.
Ndio tumewasaidia kufunga. Ndio tumewasaidia kufunga. Wangekuwa na uwezo wangefunga. Mpaka tumewasaidia ndio wakafunga.
Alafu kingine vile vile ninachohitaji kuambia kitu kimoja. Ujue mashabiki wa Simba tuna akili sana na tuna weledi. Alafu mashabiki wa Simba tufananishwi na mashabiki wowote. Mashabiki wa Simba sisi hatuna propaganda, hatuchukui vitu ambavyo visiokuwepo.
Wanasema mmeshindwa kushikilia bomba.
Nisikize vizuri.
Mbuzi wako ndani tayari.
Nisikize vizuri. Simba hatuna maneno mengi ya kwenye kanga kama Yanga.
Na ng'ombe tumeleta wote wako ndani.
Umeelewa? Kama unakumbuka Yanga waliandaa vijola, waliandaa madela, wakaandika hatuchezi ng'o.
Na wazee warefu wafupi wote wako ndani.
Hatuchezi ng'o. Tumebakisha mechi ngapi? Mbili. Yanga ndo walitangaza mechi walobakisha ni mbili, walibakisha na nani? Na Prison, walibakisha na nani? Na Dodoma. Na mechi ya tatu wanaenda kucheza wapi? Wanaenda kucheza so Zanzibar. Wanaenda kucheza Rwanda, umeelewa? Rwanda kumbe ilikuwa mchongo hata hajulikani, umeelewa? Ninachohitaji unataka nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa mechi tunacheza sababu gani? Sisi ni watu wa football. Tumepelekwa Zanzibar, tumeenda kucheza. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Zanzibar ulienda. Mwenyewe Zanzibar ulifanyaje? Ulienda. Mimi ninachohitaji kukuambia kitu kimoja tu. Viongozi wa Simba wapo vizuri na wapo maridadi na wamesimamia vizuri.
Mmeshindwa kushikilia bomba wanasema.
Bomba ipi?
Mlisema hamchezi lakini mmeleta timu.
Nisikize vizuri. Hivi kati ya Simba na Yanga ni nani alosema achezi ni nani? Mimi sasa hivi nakupa ushahidi wa Yanga. Mpaka vijola walivyoviprinti.
Kuna mashabiki wenzako wakina Kisugu na wengine wakasema kwamba endapo mechi ikichezwa leo hawaji kabisa uwanjani na hawachezi.
Nisikize vizuri. Huyo Kisugu ni binadamu kama mimi. Umeelewa? Hao wengine ni binadamu kama nani? Kama mimi. Midomo yao hawakatazi kuongea chochote wanachokupasa kufanyaje? Kuongea. Mimi ninachohitaji kuona ni viongozi wa Simba wanachokifanya, mimi ndo nitachokifanya. Kwa sababu gani? Viongozi hatujui wanapitia changamoto ngapi wanazozipitia mpaka inafikia level hii, umeelewa? Na ndio maana mimi kama shabiki nipo pembeni sijui chochote. Kiongozi wangu akiniambia twende huku mimi naenda. Kiongozi wangu twende huku mimi naenda.
Wewe kama mbuzi pata mkia.
Si ndio timu yangu? Maana ya timu unajua, maana ya ushabiki unajua. Yanga waliambiwa wasicheze, lakini leo wameambiwa wacheze, wapo wapi?
Kutokana na matakwa yao yametimizwa 70%.
Hapana.
Viongozi wamejiuzuru.
Sio kweli. Sio kweli. Nikuuliza swali tu. Yanga baada ya kutaka kujiuzuru viongozi.
Mechi imesogezwa mbele.
Nisikilize. Nataka nikwambie tarehe 8 baada ya Yanga ile mechi kuahirishwa akasema wao hawachezi. Hawakuhitaji watu wajiuzuru ili wacheze. Bali walisema sisi tushamalizana na Simba. Umenelewa vizuri?
Walisema watacheza endapo matokeo yao yakitimizwa.
Sio kweli. Mimi paka rekodi nakupa, paka rekodi nakupa. Yanga wamesema mimi na Simba tushamalizana kwenye ligi ya Tanzania, mechi ya pili ya raundi ya pili na Simba tushamalizana, na rekodi hiyo mimi viongozi nakuonesha.
Kwa hiyo chuma ngapi anapigwa hapa mnyama? Anapigwa Young Africans.
Yanga nakula chuma hizi hizi na ahidi kwenye media hizi, na ahidi navua na kofia ili wamuone mzee wa ungo alivyo na nina nywele. Umeelewa? Kama Yanga atanifunga mechi ya leo, kama Mzize atanifunga mechi ya leo goli 3 kama alivyosema. Umeelewa? Kama Yanga atanifunga mechi ya leo, umeelewa? Mashabiki wa Yanga waje na jezi za Yanga chini na juu, wanivalishe, waninyoe kipara ili uchafu wote wa kichwani ufanyaje? Utoke. Sasa kama na ndo nataka nikwambie, waishike hii, waninyoe kipara, na kwenye kipara, la ya kipara lazima kidogo hata uchanwe kidogo, nda nda nda, na achukue mafuta, wachukue mafuta, wanipake mafuta, kipara kimelemete kama mwali wa Kizalamu.
Wanakusikia lakini.
Umeelewa? Wanivalishe jezi za Yanga kwanza leo mimi nashabikia uzi wa kijani na njano kama Yanga leo atanifunga. Kwa Mpanzu yule, Mpanzu mmoja sasa na kikosi cha Yanga.
Yaani kwanza kutufunga wenyewe.
Umeelewa? Mpanzu mmoja sawa sawa na kikosi cha Yanga. Jean Charles Ahoua yupo. Mpiga penalti ndo mtu wa kwanza leo kushinda. Mfungaji wa kwanza. Nakwambia sasa kama mtu umemkata, kama mtu umemkata, kama mtu umemchezea faulo, kama mtu umemchezea faulo,
Hawa wanasema kwamba wametufunga mara 4 mfululizo.
ninachohitaji dakika 90 zitaongea.
Ila hiyo mara 4 yenyewe wamenunua mechi zote.
Mzee wa ungo siongei sana.
Uwezo wa kutufunga sisi hawana.
Dakika 90 zitaongea.